Bwana mtazamaji wa SAT Media, mimi ni Kione Hamis Mauruku nikualike kwenye dondoo hizi za uchambuzi wa kimichezo, lakini kubwa tunajikita katika kutazama masuala mbalimbali ya kimichezo. Linapotokea jambo basi na sisi tunaliendea hivyo hivyo kama lilivyokuja na sisi tunalipokea, si ndio bwana? Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara, tunasema NBC Premier League imeenda mapumziko ya karibia siku 10 hivi kupisha ile FIFA Series, kwa maana mechi kadhaa wa kadhaa za FIFA. Sasa katika kupisha mechi hizi sio kwamba labda mambo mengine yamesimama au yamesizi, lakini wakati ligi inakwenda kwenye mapumziko zimeibuka lawama nyingi sana za eneo la waamuzi. Waamuzi wamekuwa na changamoto kidogo ya maamuzi, wengi wanahusisha na makosa ya kibinadamu, lakini watu imepelekea kuona kwamba pengine waamuzi wetu wa Tanzania limekuwa donda ndugu hili kwamba halitibiki kwa sasa. Sasa shida ni nini haswa ya waamuzi hawa kupelekea lawama zimekuwa nyingi kwa wadau wapenda soka, wapenda kabumbu, imekuwa nyingi nyingi sana. Kila mtu utamsikia mwamuzi, kila mtu utasikia mwamuzi. Sasa nimejaribu kumtafuta mwamuzi wa zamani wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huyu si mwingine ni Simon Mbelwa. Simon Mbelwa ni mwamuzi ambaye anakaa Kongowe, Kibaha mkoani Pwani. Huyu sifa yake kubwa kipindi cha nyuma huko mwaka 2013-14, msimu ule wakati Azam na Yanga wanaenda katika mchezo wa ngao ya jamii, huyu ndio mwamuzi aliaminiwa na shirikisho la kabumbu Tanzania kwenda kupuliza kipenga pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kipindi kile unajua tena bado hata uwanja unajua 2006, 2013, 14 bado uwanja bado mpya, watu nyomi, na kipindi kile ndio kipindi ambacho kuna yule jamaa yule anaitwa Steve Lialia alitoka Yanga akaenda Azam. Kwa hiyo mechi fulani ilikuwa mechi kubwa, mechi ambayo ina tension kubwa, na akakabidhiwa yeye Simon Mbelwa kutoka Kibaha mkoani Pwani ili apulize kipenga katika mchezo huo. Na kipindi kile bwana, kuna wachezaji wale wa Brazil, Coutinho, lakini kuna mtu alikuwa anaitwa Jaja, na ile game Jaja alitupia mabao mawili, bao moja la kideo sana la kumnyanyulia mpira juu. Kipindi kile Azam ana goalkeeper anaitwa Mwadini Ali Mwadini, alafu bao la tatu likifungwa na Simon Happy God Msuva. Yanga ilitimia, Azam ilitimia kweli kweli, bonge la game. Sasa mshika kipenga ni Simon Mbelwa. Acha nimtafute Simon Mbelwa hapa tuzungumze naye mawili machache juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwa upande wake yeye, kwa waamuzi wanajifunza nini kupitia yeye kwa kipindi kile ambacho alikuwa amepata hiyo nafasi. Simon Mbelwa, habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu, asubuhi ni njema kabisa, tumeamka salama, Mungu ni mwema kabisa. Na
Pengine nimejaribu kuambia watazamaji wangu au mtazamaji wangu wa SAT Media hapa juu ya wewe kuaminiwa na shirikisho la kabumbu kipindi kile mwaka 2013-14 ule msimu Azam wakicheza dhidi ya Yanga na ukachezesha vizuri sana.
ndio.
Kwanza hebu tupe experience yako walau kidogo sana kwa ufupi, kwamba wakati unateuliwa kuchezesha ule mchezo wewe uliupokeaje? Kwanza ulipokeaje yale maamuzi ya shirikisho la soka?
Kwanza nikushukuru mtangazaji, nikushukuru sana kwa kunikumbuka na kuna kumuona mwamuzi wa zamani anafaa kupata maoni yake. Kimsingi nilipopata uteuzi wa kuchezesha ile ngao ya hisani mwaka huu ambao umetaja kupata bei 14. Kwanza nilipata msuko, lakini mwisho wa siku nikasema nimepewa mechi, lazima nijiamini, nikachezeshe mechi ya ngao ya hisani ambayo ilikuwa ni Young Africans na Azam. Wakati huo umeshataja wachezaji baadhi, lakini lazima kunakuwa na kahofu fulani ya mechi kubwa, lakini baada ya pale unapofanya mazoezi unajijengea confidence na watu kukwambia jiamini, jihakikishie tu ni mechi ya kawaida. Kwa hiyo nikaingia uwanjani kuichezesha mechi kama mechi ya kawaida, kama mechi nyingine, na namshukuru Mungu mechi ilikwenda salama, nilichezesha vizuri, hakukuwa na malalamiko yoyote. Sisi wakati wetu, wakati tunachezesha michezo hiyo, tulikuwa tunajiamini kile unachokiamini, na tulikuwa tunafuata sana sheria, tulikuwa tunafanya sana mazoezi magumu kupitiliza. Unajua mpira unabadilika wakati wetu sisi na wakati huu mpira sasa hivi unaenda sana kisayansi na mbinu za makocha. Kwa hiyo unakuta spidi tulikuwa tunafanya sisi ile kimbia kimbia sana kama kina Ngasa kina nani, sasa hivi imekuwa ni tofauti kidogo. Kwa hiyo sisi tulikuwa wakati wetu na sasa hivi kuna waamuzi wakati wao, lakini kimsingi waamuzi wa sasa hivi wanacheza vizuri, lakini yako mapungufu kama binadamu ya hapa na pale. Yamekuwa malalamiko ni mengi, wanafungiwa sana. Nafikiri ni wao wenyewe, lakini walimu wao wana walimu wazuri.
Hakuna mwalimu mzuri katika football hii. Mwalimu wetu Msudi ambaye anaongoza kamati ya TFF ni mwalimu mzuri sana, wakina Mpenzo, wakina Ndagala, ni kamati nzuri sana. Lakini waamuzi wa sasa hivi, unajua zamani, labda nikukumbushe, tulikuwa tunakaa miaka 5 ligi daraja la kwanza wakati ule. Sasa hivi ni championship. Mimi nilikaa zaidi ya miaka 6 kule. Nilipokuja ligi kuu nilikomaa. Kwa hiyo ukomavu wa sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi mwamuzi anaweza akatoka RFL akaenda ligi kuu akaenda championship. Sijui unanielewa maana yake.
Na kuelewa.
Anakuwa naenda hajakomaa. Lazima upate mikiki mikiki almost miaka 5, 4, unamjenga mwamuzi katika confidence ya kuchezesha michezo mbalimbali.
Sasa tukirejea pengine tukija kwenye haya makosa ya kibinadamu, labda wewe kama mwamuzi mkongwe Simon Mbelwa, pengine unashauri kitu gani kifanyike katika kuwajenga hawa waamuzi wasifanye makosa hayo ya kibinadamu mara kwa mara?
Na ni kuwajengea misingi tu, wakae kwenye ligi mbalimbali, at least mtu miaka 3, 4, 5 unamkomaza, ukimpandisha pale anakuwa na confidence tayari. Unajua championship ni ligi moja ngumu sana.
Yes.
Kwa hiyo mwamuzi akikaa pale zaidi ya miaka 3, 4, at least anaweza kawa mwamuzi mzuri kule mbele, na tunaweza waamuzi wazuri baadaye. Lakini mwamuzi hajacheza championship au amecheza championship mwaka mmoja, wa pili amepanda, hii inakuwa hajengi misingi mizuri ya mbele, yani hajengi msingi wa baadaye uwe mzuri zaidi kwake. Kwa hiyo kuna haja, kwa sababu mfano wangu hai, nimekaa daraja la kwanza miaka 6 kuchezesha championship na daraja la pili nilikomaa sana huko. Nilipopandisha sikuona vitu tofauti sana kwa ligi kuu, na hakuna, na nikwambie sasa leo hakuna ligi rahisi ya kuichezesha kama ligi kuu. Ligi championship ni ngumu kuliko unavyodhania.
Kwa nini pengine labda kwenye eneo hilo championship ikawa ligi ngumu kuliko huku Premier League?
Ni ngumu kwa sababu ni wanatafuta kupanda ligi kuu, maana kule ni mpira unatumia nguvu zaidi, hakuna ufundi huku zaidi. Umeelewa eh?
Ndio.
Weka pale twende mbele hadi kuna nguvu zaidi inatumika huku championship.
Bwana, pengine tuhitimishe hapo mwamuzi wa zamani Simon Mbelwa, tuhitimishe kwenye eneo hilo hilo la waamuzi.
Kwa hiyo ni
Sasa unadhani waamuzi wa sasa hivi wako tayari kujifunza kutokana na yale mlioyafanya kaka zao?
na wako baadhi wako tayari kujifunza, lakini miongoni mwao, lakini baadhi yao sasa hivi vijana wetu sasa hivi vijana kidigitali hawa wakati mwingine unaweza kutaka kumwambia jambo la msingi akakuna wewe una ufai. Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine unakaa kimya, lakini msingi mzima sisi tunawatakia kwamba wajifunze yale ambayo yalitendeka mema huko nyuma na waamuzi wengi, wafanye mazuri, wakubali ushauri, wakubali ushauri, wakubali ushauri.
Kakangu, mimi nikushukuru sana kwa ufafanuzi wako, walau tumepata faida.
Nakushukuru sana sana sana.
Asante sana. Bwana, huyo ni mwamuzi wa zamani, mwamuzi wa zamani huyo ni Simon Mbelwa, mwamuzi ambaye anapatikana kule mkoani Pwani. Na kumbuka kama nilivyokuambia, huyu ni mwamuzi ambaye alichezesha mchezo wa ngao ya hisani kipindi kile, ama ngao ya jamii, ngao ya jamii kipindi kile, na alichezesha mchezo ule baina ya Yanga wakialikwa na Azam. Ule mchezo ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Azam walikuwa wenyeji wa kifa mabao 3-0. Mabao 3-0 Azam wakifa mbele ya Yanga, na mabao ya Yanga yakifungwa na Gerson dos Santos Jaja akifunga mabao mawili, wakati bao la tatu likifungwa na Simon Happygod Msuva kipindi kile. Na dakika 90 Yanga 3 Azam 0. Na eneo pekee ambalo tumetaka kuliangazia ni eneo ambalo la maamuzi uwanjani, eneo ambalo tumetazama kwamba kwa sasa hivi ligi kuu ama mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, kiukweli eneo la waamuzi limekuwa eneo lenye changamoto kubwa sana na mengi yanazungumzwa. Sasa pengine labda kama alivyosema Simon Mbelwa, vijana wa sasa hivi, waamuzi wa sasa hivi labda hawana cha kujifunza kila ambacho wamekifanya kaka zao, lakini hata kama hawana cha kujifunza, haya makosa ya kibinadamu yataisha lini? Kikubwa wewe kama mwamuzi sasa hivi hakikisha Unapunguza makosa ili ligi yetu iendelee kuwa kubwa. Shirikisho la Kabumbu, bodi ya ligi wanafanya jambo kubwa sana katika kuhakikisha mpira wetu unachezwa kila mahali, timu zetu zinafanya vizuri, lakini eneo dogo tu hilo la uamuzi ambao ndio eneo mama uwanjani likileta dosari, basi ligi yetu yote inakuwa imeharibika. Mimi naitwa Kione Hamisi Mauruku, tulikuwa hapa katika dondoo za kimichezo kupitia SAT Media.